Bikako umutengo indalama shinge sholengapo.
Wewe nzila ya umi, wewe wa maka, wewe nzila,
Wewe nzila ya umi, wewe wa maka, wewe nzila ya umi, wewe wa maka.
wewe nzila, Wewe nzila ya umi, wewe wa maka, wewe nzila,
Wewe nzila ya umi, wewe wa maka,
wewe nzila,
wewe nzila ya umi, wewe wa maka.
Wewe nzila ya umi, wewe wa
Kazi yangu wewe, kazi yangu mimi mwa, shangazi yangu toka kwa hivi toka. Shangazi yangu jamani mwe, jamani.
Baba Mtakatifu, Mungu ketie juu mbinguni, wewe ni Mungu unayeratibu kila jambo linalofanyika chini ya jua. Mfalme Bwana, uliruhusu mtoto huyu azaliwe ulimwenguni, lakini kwa siku ulizomhesabia tena umemtwaa kwa wakati wako. Mfalme Bwana, sisi hatuna lolote zaidi ya kusema asante. Mungu wa Israeli, tunaomba sasa uwe mfariji juu ya wafiwa hawa. Bwana wa majeshi, wafunge mkanda uwafariji.
Umeniacha njia panda wewe. Ulikuwa ndio mfariji wangu wa mwisho. Nilikuwa nakusikiliza unacho. Kwa kusikiliza siku ukaniambia mpigie baba simu. Nikasema sina salio kwenye simu wewe mwanangu wewe.
Baba mtakatifu, Mungu ketie juu mbinguni, wewe ni Mungu unayeratibu kila jambo linalofanyika chini ya jua. Mfalme Bwana, uliruhusu mtoto huyu azaliwe ulimwenguni, lakini kwa siku ulizomhesabia tena umemtwaa kwa wakati wako. Mfalme Bwana, sisi hatuna lolote zaidi ya kusema asante. Mungu wa Israeli, tunaomba sasa uwe mfariji juu ya wafiwa hawa. Bwana wa majeshi, wafunge mkanda uwafariji.
Umeniacha njia panda wewe. Ulikuwa ndio mfariji wangu wa mwisho. Nilikuwa nakusikiliza unacho. Kwa kusikiliza siku ukaniambia mpigie baba simu. Nikasema sina salio kwenye simu wewe mwanangu wewe.
Kama kuna mtu anaweza kasoma, anaweza kapita mbele akaja akasoma. Danieli 12 na mstari wa 8. Naomba utege sikio ili neno hili lipate kibali ndani ya moyo wa kwako wewe. Danieli 12 na mstari wa 8.
Ni kitabu cha Danieli sura ya 12 na ule mstari wa 8. Nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo akasema, Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. 10. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hawataelewa. Mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndiyo watakaookolewa.
Barikiwa sana.
Yaani mimi nilijua wamekupa taarifa. Pigia.